Kuna hawa wanatokaga vyuo, si ndio?
Naam.
Kule wanakuwa wamefaulu vizuri tu.
Naam.
Lakini wakitoka kule sio kwamba wanakwenda moja kwa moja kwenye kazi, inabidi waje kufanya, kama nimeelewa vizuri, inabidi waje kufanya mtihani wenu wa baraza, si ndio?
Naam. Naam, naam, naam.
Lakini
Kwa ngazi zote, certificate, diploma, degree mpaka PhD.
Wote, wote, wote.
sasa chuo huku wanakuwa wamefaulu vizuri. Mbona hapa kwenye baraza inatajaga hapa wanafeligi sana, yani hebu leo mtuweke vizuri
Yeah. Sisi baraza tunaangalia taaluma zaidi. Wanatoka kule kwenye vyuo wamefaulu, lakini wanapokuja kwenye baraza, kwa sababu sisi ndio tunawapa ruhusa sasa ya kwenda kumshika mgonjwa, kutoa huduma. Kwa hiyo tunataka kujiridhisha. Na sisi mitihani yetu ni ya vitendo zaidi, kutoa huduma.
vitendo.
Kwa hiyo ndio maana wakati mwingine wataalamu wetu tunawasisitiza sana kwamba unapokuwa kwenye masomo hakikisha vitendo unafanya inavyotakiwa. Sasa mara nyingine unakuta mtu anafanya nusu nusu mambo ya vitendo na nini. Sasa anapokuja kwenye baraza sisi tunabezi kwenye vitendo zaidi. Sasa anaposhindwa pale kwenye vitendo tunampa muda tena kwamba rudi ukahakikishe unajiweka vizuri kwenye vitendo, kwa sababu taaluma ya uuguzi na ukunga ni vitendo zaidi.
Good morning. Habari za asubuhi.